Kwa majina anaitwa Blasio Paul Blasio, nafanya kazi na shirika la Floresta Tanzania, nasimamia mradi wa mbuzi. Shirika la Floresta Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi na jamii katika nyanja za ukuaji wa uchumi, utunzaji wa mazingira pamoja na makuzi ya kiroho. Mwaka 2014 shirika kwa kuongeza motisha liliamua kutoa mbuzi kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika shughuli za uhifadhi wa mazingira pamoja na kilimo pamoja na kukuza kipato. Mbuzi waliotolewa na shirika ni mbuzi wa maziwa ambao walipewa kikundi kwa mchanganuo wa kutoa passion. Nikisema passion namaanisha kumpa mwanakikundi mbuzi, kupokezana mbuzi ili kila mwanakikundi aweze kunufaika. Kwa nini shirika linatoa mbuzi wa kisasa wa maziwa? Hii ni kwa sababu mbuzi wa maziwa, mbuzi wa kisasa wana sifa ya kukua haraka, lakini pia mbuzi wa kisasa sifa yao hawahitaji eneo kubwa la kufugia kwa sababu tunafanya ufugaji wa ndani. Pia mbuzi wa kisasa uzalishaji wao upo juu kwa maana ya maziwa yanayopatikana ni mengi. Lakini pia hata ukuaji, ukiachana na ukuaji wa haraka, hata umri wa kupandwa ni muda mfupi ukilinganisha na hawa wa kienyeji. Wajibu wa shirika kwa hawa wanufaika wetu wa mradi wa mbuzi ni kutoa elimu juu ya ufugaji kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na lishe, magonjwa au matibabu, ikiwa ni pamoja na chanjo, malisho kwa ajili ya hawa mifugo, lakini pia utunzaji wa kumbukumbu, ambapo katika swala la utunzaji wa kumbukumbu tunawakumbusha wakulima kutunza kumbukumbu za uzalishaji, kumbukumbu za uzao, lakini pia kumbukumbu za gharama za utunzaji ili mwisho wa siku tuweze kutathmini. Katika kumbukumbu za matibabu inaturahisishia pia inamrahisishia mkulima kujua ni aina gani ya dawa imetumika, historia ya uwepo wa magonjwa mbalimbali ambayo yamewahi kutibiwa kwa wakulima tofauti tofauti ndani ya ukanda fulani.